Sasa mtu kama huyu bila kuwa amepima kujua, unaweza kukuta anafanya vitu ndani.
Yes.
Cha kwanza unaweza kumkuta labda anatumia dawa, ukaanza kuuliza anatumia dawa za nini?
Ni kweli.
Kumbe amekuja hospitali, tumempa dawa za kumsaidia yeye aweze balance vile vichochezi vyake ili kusudi aweze kuishi vizuri, si ndio? Au unajikuta sasa wakati huo siku hajameza dawa au hajafanya nini, unajikuta tu mtu amesimama ameganda, amesimama tu, ukaanza kuhisi anakuangia.
Ndani. Ni kweli.
Unaweza kuhisi anakuangia, kumbe mtu tukio amepata changamoto au mtu amepata attack, amepata shambulio la kifafa. Kuna kifafa ambacho mtu mwingine lazima acheze cheze mwili utikisike, lakini kuna kifafa kingine mtu anaganda tu, hatepesi macho, hatikisi hata chochote kile, ametulia tu kimya. Kwa hiyo ukahisi kwamba anakufanyia dharau, kumbe mwenzio akapata dharura na utakiwa umsaidie.
Ya kiasi.
Sasa just imagine hamjapima na wewe hujui hicho kitu. Unaweza ukafika ndani ukasema huyu mwenzangu mwanga huyu, ananilogea, ananifanyia makusudi, au ukamtandika kofi, yani kofi fulani, kumbe mwenzio amepata changamoto pale na ulipata kumsaidia.
Ananifanyia makusudi. Na ulipaswa kumsaidia.